Kwa upande wangu mimi bro, hapo naweza nikasema labda ni balance maneno. Yaani Diamond ni kioo cha jamii, ni mkubwa sana. Yaani ukizungumzia Diamond unaizungumzia, ukizungumzia tuseme industry mziki wa Tanzania lazima Diamond atakuwepo. Haya, unapokuwa na Ommy Dimpoz pia wote walikuwa pale, kuna niliona Marioo, Jux, wote ni vioo vya jamii, lakini ukimzungumzia Diamond unamzungumzia mtu mkubwa sana ambaye anajulikana Tanzania nzima, ukiachana mambo ya viongozi wetu wa serikalini.
Na Ommy Dimpoz pia. Mario Jux.
Ukija kwenye masuala ya michezo huku unazungumzia Diamond ndo kama kiongozi. Kwa hiyo yeye alivyoiongea ile kauli, sijui yani alivyokuwa ana introduce, yani unajua kuna kauli ukiwa unaiongea inatakiwa uangalie na value yako. Diamond ni mkubwa sana, anasikilizwa na maskini, anasikilizwa na matajiri, anasikilizwa na mafukara, anasikilizwa na watu ambao hawajiwezi kabisa. Kwa hiyo alipoongea ile kauli ile, kwa kuna watu ambao wako chini kweli wanahangaika bro, ujue sijui nikwambiaje bro, maisha ya mtaani ni magumu kweli, yapo magumu sana, lakini kwa Diamond kwa ukubwa wake, kwa upande wangu mimi sijui nisemaje, yani naweza kuongea kitu hapa nikaonekana nimekosea, nikawakosea wananchi, lakini in short maisha ya mtaani bro ni magumu.
Huo ni uelewa kaka, haujaukosea.
Ndio maana unaona watu wengine wanakuja kwa temper. Yani mimi nahisi yeye kama bigi bro wetu itakiwa sijui kuna namna gani ya kuliwasilisha lile neno.
Itakiwa.
Lile neno juu linatumika sehemu mbili. Kuna watu kawa inspire, yani kuna watu wameona safi, kuna watu wameona kakosea.
Sio sana.
Lakini sasa ukishakuwa kama kioo cha jamii itakiwa yani unajua yani kaipiga ile haraka ni kama dakika 3 ndio aeleze, yani bwana kuna 1 2 3 4 6 7 8 9 10. Kama ni kweli hivi hivi ndio vijana fanye hichi fanye hichi fanye hichi fanye hichi. Yani ajue jinsi ya kuwatengeneza vijana aje kwenye mfumo wake. Mimi naona kama yeye yani kama kuna neno kalitoa tu ghafla vu. Unaelewa? Ila maisha ya mtaani brother, maisha ya mtaani ni magumu, lakini siwezi kumdefine Diamond, siwezi kudefine wananchi. Ila mtaani maisha ya magumu yapo kama kawaida, pia ukipambana maisha hivyo hivyo mdogo mdogo, lakini siwezi kumdefine mtu yote kwa sababu mimi pia sina upeo wa kiasi hicho kulidadavua hilo neno, ila limekaa vizuri halijakaa vizuri. Yani mimi nipo upande zote, upande wa wananchi ambao wanataabika na upande ambao wamejipata, ila nasimama katikati.
Ambao wamejipata.
Lakini mimi pia nikijipata siwezi kumdharau mtu ambaye hajajipata, kwa sababu maisha ya nyuma ni yakoga ni magumu kinoma noma. Ndio maana hata watu wanakuja sana wanawashambulia, kwa sababu maisha mtaani pia sometimes yanakuwa ni magumu sana.
ST Bongo, nyumbani kwanza.